E bana mtazamaji, usichokujua ni kwamba mnyama leo amekabidhiwa kombe lake hapa kwa Mkapa. Mara ya nne mfululizo Simba Sports Club imefanikiwa kutetea taji hili la Vodacom Premier League. Niko na shabiki Lia Lia, shabiki ambaye katika gemu ya Yanga alitoka hapa machozi yakimtoka. E bana, hongera kwanza kwa kupata taji la nne mfululizo.
Nashukuru Mungu yote kwa yote. Kwanza kama kawaida yangu namshukuru sana Mungu, nashukuru viongozi wangu, nashukuru wanachama na wapenzi wote wa Simba Sports, benchi yetu la ufundi vile vile, nashukuru na rafiki zangu wote wenye mapenzi ya dhati na Simba Sports. Kwa hiyo yote kwa yote tulichokiahidi kimetimia. Nafikiri nilikuwa naambia siku nyingi kwamba sisi kombe lazima tuchukue, na kweli nashukuru wachezaji wangu wamepambana mwanzo wa ligi hadi mwisho wa ligi, tumechukua kombe kama kawaida, tumenyanyua kwa hapa kaka.
E bana, tarehe 25 kuna bonge moja ya game kule Kigoma, na mashabiki wengi wa Simba wamekuwa na hofu kubwa sana na yule mzee mmoja aliyesema ayo mechi ya Kigoma pia imeisha, mzee Mpili. Wewe kama shabiki wa Simba ambaye leo mmepata ushindi taji la nne, unaizungumziaje gemu ya tarehe 25 dhidi ya Yanga?
Kwangu mimi hiyo game unapomwongelea mzee Mpili, mimi namuona kama mzee wa kawaida sana, sababu sisi wenyewe vile vile Simba tuna wazee wetu. Yule Singariba, sisi vile vile tunaye dalali Mkunga. Sasa tutaangalia Mkunga na Ngariba nani zaidi? Tutaangalia Mkunga na Ngariba nani mzuri. Sisi tuna mzee dalali yule pale yupo, kuna mzee Mtika, tutajua kitu gani kinachoendelea. Yule hana lolote, hana ujanja aina yote. Kwa timu hii wachezaji wangu kama wataamua kucheza mpira wao wa kawaida, wale watoki kakangu. Sisi tuna bonge la timu, tuna bonge la timu sisi kakangu.
Simba imekuwa haifanyi vizuri sana inapotoka nje ya kwa Mkapa. Unadhani game itakuwa rahisi sana kulingana na uwanja ambao Lake Tanganyika sio mzuri sana kama wa Mkapa?
Haiwezekaniki kwa sababu tungekuwa kama pointi zote tumezipata hapa kwa Mkapa, tusingekuwa sisi mabingwa. Mechi nyingi sana sisi tumepata nje hapa kwa Mkapa. Kwa timu tuliokuwa nayo sisi tuna uwezo wa kucheza uwanja wa aina yoyote ile, hata iwe kwenye bahari, iwe kwenye nchi kavu, angani, sisi tuna uwezo wa kucheza kutokana na wachezaji mimi niliokuwa nao. Wewe mwenyewe leo umeona pasi ilikuwa kama bilioni 1.5.
Ndio.
Ndio kama nilivyokuambia leo umeangalia game. Pasi zilikuwa za kawaida tu. Yaani ni kuashiria kwamba hiyo mechi ya 25 ni nyepesi. Leo ilikuwa pasi bilioni 1.5. Yaani leo ndio tulikuwa tunamalizia ligi.
Kwa hiyo unataka kuambia mashabiki wa Simba wote ambao wanakutazama sasa hivi kuelekea tarehe 25 wasiwe na hofu kabisa.
Kaka, mimi nachowaambia wana Simba wote, wana Simba wote, wana Simba wote, matawi yote ya Simba wasiwe na wasiwasi wa aina yote. Wale Kipata na Kongo, wale jamaa zangu, wale kina Grant, wale wote, sisi tuko sawa sawa, wasiwe na wasiwasi wa aina yote. Wale jamaa zetu, wale jamaa zetu, sijui yani wachukue kombe mara, wachukue kombe mbele yetu sisi Simba. Haiwezekani. Kaka, Simba, Simba avi mara mbili. Simba avi mara mbili. Sisi ndio Simba.
Poa.
Pamoja, pamoja.
E bana mtazamaji, huyu ni shabiki wa Simba ambaye kwa mapenzi yake binafsi amemchora bosi wa Simba Sports Club, namzungumzia Mo Dewji. Bro, inakuwaje?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hongera kwanza kwa kupata taji la nne mfululizo.
Nashukuru sana, ndo malengo yetu, sio mataji manne tu, 10 kama alivyosema nani msemaji wetu.
Yaani manake 10 yatatimia.
Ndio atatimia. Si unaona hata nilivyojichola Haji Manara sijamsahau.
Hapa ameandikaje?
Haji Manara.
Haji Manara nani?
Haji Manara unayemjua wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambia maneno ya Haji Manara ya kwamba Simba itachukua back to back mataji 10?
Inawezekana na tunafanya hivyo. Tunachukua mara 10.
Mechi iliyoisha ambayo iliyofanya mashabiki wa Simba wengi watoke hapa wakiwa vichwa chini, walifungwa dhidi ya Yanga. Na Yanga huyo huyo mnaenda kukutana naye tarehe 25.
Nataka nikwambie kitu mjomba. Sisi hapa akiwepo rais, hata kama tukakaa tunacheza na nani hatuwezi tukashinda. Kwa sababu gani niulize? Kwa mfano tunacheza na Yanga. Sisi tunawaheshimu Yanga. Angalia kwenye nembo ya Yanga. Nembo ya Yanga kuna Mwalimu Nyerere, kuna Maria Nyerere, kuna Makongoro. Kwa hiyo sisi tukiona ile nembo lazima akiwepo rais uwanjani tuwaheshimu, lakini rais asipokuja tunaheshimu, najua rais hayupo.
Aha, kwa hiyo kumbe wale watu ambao walikuwa katika nembo ya Yanga ndio sababu ambayo mnafunguaga akiwa rais
Akiwa rais pamoja na mechi ya Yanga, sio mechi zingine, mechi za Yanga. Akiwa rais lazima kwa sababu tunamheshimu rais aliyekuwa juu.
za Yanga tu. Kwa hiyo Kigoma rais hatakuwepo, mnadhani mtashinda?
Kama sio 4 basi anakula 5.
Sasa ebana mtazamaji, mshikaji anasema kuelekea dabi ya tarehe 25 dhidi ya Yanga, mnyama anamfunga Yanga goli ngapi?
4 au 5.
4 au 5.
Ndio.
Nitakutafuta bro popote ulipo.
Wewe nitafute niangalie usoni nitakwambia.
Eh bana, mashabiki wa Simba ni kweli mtashinda goli 4?
Ndio.
Baba. Hiyo kawaida. Ngapi?
4.
4.
4 au 5.
Unadhani leo mchezaji gani alikukosha sana wa Simba?
Lali Bwalya.
Rally Bwalya.
Ndio.
Kitu gani alikifanya ambacho wewe kilifanya?
Yaani anaufanya mpira unakuwa ni kazi rahisi tofauti na wao wenzetu jinsi wanavyocheza na ugumu ugumu wao.
Ndio.
Yaani jinsi anavyogeuka, jinsi anavyopiga baji, anaonekana mpira ni rahisi, hata mwanao akimuona Lali Bwalya anatamani awe kama Lali Bwalya.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wasivunjike moyo, na moyo yupo, japokuwa baadhi ya waandishi wa habari wanabeza kuhusu uwekezaji wake. Sisi tunamkubali na tutaendelea kumkubali kama mashabiki.
Asante bro.
Asante sana.
Yuko wapi jamaa ananiambia mimi Simba? Eh bana mtazamaji, usichokujua ni kwamba mnyama leo amekabidhiwa kombe lake hapa kwa Mkapa mara ya 4 mfululizo. Simba Sports Club imefanikiwa kutetea taji hili la Vodacom Premier League. Niko na shabiki Lia Lia, shabiki ambaye katika gemu ya Yanga alitoka hapa machozi yakimtoka. Eh bana, hongera kwanza kwa kupata taji la 4 mfululizo.
Nashukuru Mungu yote kwa yote. Kwanza kama kawaida yangu namshukuru sana Mungu, nashukuru viongozi wangu, nashukuru wanachama na wapenzi wote wa Simba Sports, benchi yetu la ufundi vile vile, nashukuru na rafiki zangu wote wenye mapenzi ya dhati na Simba Sports. Kwa hiyo yote kwa yote tulichokiahidi kimetimia. Nafikiri nilikuwa naambia siku nyingi kwamba sisi kombe lazima tuchukue, na kweli nashukuru wachezaji wangu wamepambana mwanzo wa ligi hadi mwisho wa ligi tumechukua kombe kama kawaida, tumenyanyua kwa hapa kaka.
Eh bana, tarehe 25 kuna bonge moja ya game kule Kigoma, na mashabiki wengi wa Simba wamekuwa na hofu kubwa sana na yule mzee mmoja aliyesema ayo mechi ya Kigoma pia imeisha, mzee Mpili. Wewe kama shabiki wa Simba ambaye leo mmepata ushindi taji la 4, unaizungumziaje gemu ya tarehe 25 dhidi ya Yanga?
Kwangu mimi hiyo game unapomwongelea mzee Mpili mimi namuona kama mzee wa kawaida sana. Sababu sisi wenyewe vile vile Simba tuna wazee wetu. Yule Singariba, sisi vile vile tunaye dalali Mkunga. Sasa tutaangalia Mkunga na Ngariba nani zaidi? Tutaangalia Mkunga na Ngariba nani mzuri. Sisi tuna mzee dalali yule pale yupo, kuna mzee Mtika, tutajua kitu gani kinachoendelea. Yule hana lolote, hana ujanja aina yote. Kwa timu hii wachezaji wangu kama wataamua kucheza mpira wao wa kawaida, wale watoki kakangu. Sisi tuna bonge la timu, tuna bonge la timu sisi kakangu.
Simba imekuwa haifanyi vizuri sana inapotoka nje ya kwa Mkapa. Unadhani game itakuwa rahisi sana kulingana na uwanja ambao Lake Tanganyika sio mzuri sana kama wa Mkapa?
Haiwezekaniki kwa sababu tungekuwa kama pointi zote tumezipata hapa kwa Mkapa, tusingekuwa sisi mabingwa. Mechi nyingi sana sisi tumepata nje hapa kwa Mkapa. Kwa timu tuliokuwa nayo sisi tuna uwezo wa kucheza uwanja wa aina yoyote ile, hata iwe kwenye bahari, iwe kwenye nchi kavu, angani, sisi tuna uwezo wa kucheza kutokana na wachezaji mimi niliokuwa nao. Wewe mwenyewe leo umeona pasi ilikuwa kama bilioni 1.5.